Judith Anyango ni mwanamke wa miaka 36 aliokolewa na bintiye Virginia Auko kwa kumvukisha kwa boti hadi katika kituo cha afya alikojifungua salama salmin siku 3 zilizopita.
Na sasa anaishi na madhila yeye na mtoto wake baada ya kuruhusiwa kwenda nyumbani kutoka hospitali ya Rukala Budalangi, anavyoarifu Rose Wangoi.
Kambini Mhudundu Budalangi, Virginia Aoko wa umri wa miaka 13 atasalia kuwa shujaa hapa. Alionyesha ujasiri kwa kumvusha mamaye akitumia boti ziwani Victoria usiku wa manane ili akajifungue. Uchungu ulikuwa umemjia ghafla. Ilikuwa saa 9 usiku, akamfikisha katika kituo cha afya cha Rukala, kilomita 10 kutoka kambini waishiko. Mama alijifungua mtoto wa kiume akaruhusiwa kwenda nyumbani siku 2 baadaye, ila sasa hawana kwa kukaa. Nyumba zao zilisombwa na maji ya mafuriko kijijini Hadundu.
Ile nyumba yenye tunakaa kwa siku lazima utoe hapo maji ndipo ukakae hapo, na usipotoa ni lazima mkipita utakanyaga hiyo maji na mkitoka mtakanyaga. Sasa kwa kila siku ni kutoa hapo maji na kulala.
Kwa sasa mama na mtoto wake wako kambini wanakoishi kwenye hema hii na kigodoro hafifu. Hema haliwezi kustahimili baridi ya usiku haswa kwa mtoto. Judith anahofu usalama wa mwanawe.
Naona mtoto anaweza tu kupata magonjwa, lakini cha kufanya sina. Sasa nitavumilia tu, hata mimi mwenyewe, hata niko na watoto wengine pia wadogo wanaweza kupata magonjwa, lakini vile naweza kujisaidia nitoka hapa sina, ndio kwa sababu nimekaa tu hapa.
Pahali ambapo tuko kwa maana si pazuri pa kuishi na huyu mtoto wetu mdogo na pia na sisi kama familia.
Waombacho ni wahisani ili wapate mahitaji ya msingi kama vile chandarua cha mbu, blanketi na godoro. Rose Wangoi, NTV.